Wafanyakazi wa kampuni ya Cellulant waliouawa wakati wa shambulio la kigaidi la Riverside wamepongezwa kwa ujasiri wao.
Inaaminika sita hao waliuawa walipomkabili gaidi aliyewashambulia walipokuwa wakijificha katika ofisi zao.
Sita hao walienziwa katika ibada ya wafu ya pamoja iliyoandaliwa leo jijini Nairobi.
Mwanahabari wetu Brenda Wanga anaarifu zaidi.
Ni wiki moja kamili tangu wafanyikazi sita wa Cellulant wauawe na magaidi katika shambulio la Riverside. Familia, marafiki na wafanyikazi wenzao wangali na machungu ya msiba wa ghafla uliowakumba. Hayo yalidhihiri wakati wakiwaenzi sita hao katika ibada ya pamoja ya wafu.
For giving us this fine young man.
Kwa mara ya kwanza kilichokumba Jumanne iliyopita kilielezwa. Kulingana na manusura, sita hao walikuwa miongoni mwa wafanyikazi 17 wa Cellulant waliokwama katika jengo wenzao walipokimbilia usalama. Sita hao walikuwa wamejificha msalani gaidi alipowafikia. Ashford aliyetajwa kuwa kiongozi asiyeogopa alikuwa wa kwanza kuuawa.
We trusted Ash to selflessly lead the team like he did on that fateful day, where he kept advising and giving options, as a tactful person he was.
Inasemekana kabla auawe aliwahimiza wenzake wamkabili gaidi. Walifanya hivyo lakini walizidiwa nguvu kutokana na silaha aliyokuwa nayo gaidi. Sita hao walikuwa na umuhimu mkubwa kwa familia zao na wenzao kazini. Ashford Kuria alikuwa kiongozi wa ustawishaji wa bidhaa na aliuawa siku moja kabla ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa. Dennis Mwaniki alikuwa kiongozi wa habari za usalama na aliisaidia kampuni hiyo kupata cheti cha ISO. Mwaniki alikuwa amefunga ndoa miezi 5 iliyopita. Jeremiah Mbari alikuwa kiongozi wa kitovu cha kampuni na Kelvin Gitonga alikuwa mhandisi wa Cellulant. John Nderitu alikuwa mkaguzi wa ubora wa Cellulant na Wilfred Kareithi ambaye ni mdogo zaidi kiumri kati yao alihusika na utekelezaji.
If there was ever a pure heart, an unassuming heart, a loving heart, a caring heart, a giving heart, a really friendly person.
Remember the dad jokes and your delightful sense of humor. Chief would say, "I have a joke about construction. I'm still working on it." You always found a way to cheer us up somehow through it all. You were a friend, even though you were our brother. Your unconditional love and kind heart inspired us to be better versions of ourselves. You gave more than you received, and there is too much pain now.
Familia za waliouawa huenda wamefarijika na ahadi iliyosomwa na waziri wa teknolojia ya habari na mawasiliano.
My government assures you of justice for this brutality. We pledge to work harder for a better and more just country in honor of their memory.
Waliouawa pia walipongezwa kwa mchango wao katika ulimwengu wa teknolojia, kwani baadhi ya bidhaa zao zinatumika katika mataifa kama Nigeria na Afghanistan. Ibada nyingine ya wafu itafanywa kesho kuwaenzi wafanyikazi wa hoteli ya DusitD2. Brenda Wanga, NTV.